Sasa mzee wangu hapa na kitu kimoja. Mfano nyumba yako imewaka moto. Vupu. Eh? Nataka uwaite wale zima moto kwa lugha ya Kiingereza utawahitaji. Aga, anacheka.
Yaani sasa unajua unanikumbusha enzi ya koloni sasa Kiingereza ya mkoloni. Naam. Enzi yetu hiyo. Unaita tu fire come my house is burn.
Nakubali.
My house is burn.
Nakubali. Eh bwana, mzee ametisha sana na kipindi changu cha Swahili and English kinafanya vizuri sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Hivi kwa mfano moto umewaka katika nyumba yako, eh? Nataka uniitie fire kwa lugha ya Kiingereza, yani zima moto. Naombeni mje nyumbani, moto unawaka haraka.
Ah, come.
Panda mabasi vipi?
Ah, ndugu yangu wewe, subira tunateleza telezaga. Fire is come to home. Kuzima limo fire. Kuzima li
Pumbavu sana wewe.
Kuzima ringi?
Kuzima li moto.
Fire hizi kuzima ringi moto. English na leo nipo na mama na mtoto au sio? Shikamoo mama.
Marahaba.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi kwa mfano nyumbani hapa moto umewaka, eh? Nataka waite zima moto kwa lugha ya Kiingereza waje nyumbani wazime moto. Utawahitaji kwa lugha ya Kiingereza?
Zima moto kamu izingi. Kuzima izingi. Nyumbani izingi.
Mbona ngingi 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 nyingi?
Tunaongeza ing.
Nakubali. Tunaongeza nini?
Ing.
Baba, tunaongeza ing Swahili and English. Mama, sasa wewe kwa mfano ndo nyumbani kwako moto umewaka. Eh? Nataka waite zimamoto kwa lugha ya Kiingereza, utawahitaji zimamoto?
Baba, hiyo kwangu mbona rahisi tu, japokuwa sijasoma.
Wacha, lakini mkoloni si ulisoma?
Kidogo, sio sana.
Nakubali.
Mimi nitawaambia fire is coming home.
Ehe.
Moto is who?
Nakubali hizo. Hu. Yaani hapo ndo umewaka, yaani hapo ndo umewaka.
Si moto ndo umelipuka umewaka.
Nakubali. Fire is coming in home is who? Baba, andika comment hapo. Comment yako hapo. Kama moto wanahitaji kwa lugha ya Kiingereza. Bwana, mimi naitwa Kaugacomedian. Hii ni Swahili and English. Asante sana.